Ndugu zangu Watanzania wenzangu, hususan vijana wa nchi hii ya Tanzania. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 12. Natumia muda huu kukusii ewe kijana mwenzangu, ewe Mtanzania mwenzangu, epuka kushiriki jambo lolote ambalo litakwenda kutuharibia amani ya nchi yetu, utulivu wa nchi yetu. Yapo mambo mengi sana ambayo tunaweza tukayafanya kwa ajili ya kurekebisha pale ambapo hapako sawasawa. Naomba sana kwa kutumia ujumbe huu uwafikie vijana wote wa nchi yetu ya Tanzania. Usikubali kuchoma, kuharibu mali za nchi yetu. Usikubali kuingia kushiriki vurugu ambazo zitaenda kutuvurugia amani ya nchi yetu. Zipo njia nyingi za kutumia, narudia hili mara kwa mara. Zipo njia nyingi za kutumia ili kuweza kurekebisha pale ambapo tunaona hapako sawasawa, lakini sio njia ya kuchoma, kuharibu na kushambulia, kutukana, kuvuruga utaratibu ambao tumejiwekea katika nchi yetu. Dr. Samia Suluhu Hassan ametumia kila mbinu kuhakikisha nchi yetu inapata maendeleo. Ametumia kila mbinu kuhakikisha Tanzania inakuwa kinara kwenye uchumi. Ametumia kila mbinu kuhakikisha afya, huduma za afya zinafika kila kona katika nchi yetu ya Tanzania. Ametumia kila mbinu kumaliza miradi mikubwa iliyopo katika nchi yetu ya Tanzania, ikiwepo SGR, lakini pia bwawa la Mwalimu Nyerere, kumaliza baadhi ya meli ambayo kwa mfano kule Mwanza, meli ambazo zilikuwa bado hazijamalizika zimemalizika. Kwa nini unasimama kushambulia jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan na unashiriki, unaingia kwenye mtego wa watu ambao wana chuki binafsi, wana roho ambazo zinatamani madaraka na wanakutumia wewe kama chambo? Usikubali kuingia barabarani, usikubali kuharibu amani ya nchi yetu, usikubali kwenda kupambana na jeshi la polisi. Na kusihi kwa sababu baada ya kitendo hicho unachotaka kukifanya, madhara yake ni makubwa. Ni makubwa kwako, lakini ni makubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Angalieni jinsi ambavyo tumeshaanza kusemwa semwa huko duniani, kitu ambacho sio kizuri. Tumekuwa tukisifika kwa amani, tuendelee kuitunza amani yetu. Naitwa Baba P, babake na Levo, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Asante.